Hello, hello, good morning. Guten Morgen. That is Germany. Good morning. That is Norwegian. Na good morning, hiyo ni English. Yeah, natumai mko wazima wa moyo na wa roho. Ndiyo kutoka Mawira, na kama mnavyotazama nyuma yangu mnaona vile kunakaa. Yes, ndio natoka Mawira. So guys, yani unajua nimerudia ile video mara mbili, sijui mara tatu, ile ya yule askari, sijui ni askari, alikuwa ofisa askari, alikuwa DCI ama alikuwa nini? And I was like, wow, kumbe mtu pia anaweza akakurusha kwa majaribu just like that, just like that, eh? Yani katumbo kalikuwa kamemuongoza mbele, akakutana na katumbo mwingine tumbore, eh? Yani mambo inakuwaga mangumu sometime. Sometime things are very crazy, very crazy, like seriously, eh? Imagine amepokea 100,000 akaacha mwenzake akinyongwa. Ameacha mwenzake akinyongwa, nyongorwe. That is something yaki nimenifanya nirudie mara mbili nione like this one, is this serious? Is these people serious? Eh? Yani mjue Mungu wa Senior David si ka Mungu, si miungu. He's a big God. A big God with big G. Eh? Not a small God with a small G. Mjue huyu Mungu akisema atakumaliza within a second, he just finish you, finish Kumaro within a second. That's how I love my God. Hebu imagine. Na ndio maana imenifanya nitengeneze hii video hata kama ndio ninatoka kwa job. Yani jiulizeni. Jiulizeni how this God work. He's a wonderful, wonderful God. Like how does he work? How does this God work? Like he seriously, how does he work? Pale tazameni pale hivyo walikuwa wanacheka pamoja wakipigania ile high five, a high five, high five katumbo, katumbo mwingine high five, and then walikuwa wanasema maybe wanafikiria hawasikiki kwa ile nini, kwa ile microphone, ati nikupatie ka 100 thao, unapatiwa 100 thao, alafu mnatokeleshea pale ati alafu mnakuja kudanganya nini kina Senior David pale hivyo ati hujapatiwa pesa, simu yako hutaki ichukuliwe. But hii dhabihu inafanya kazi. Alafu tena Mungu wa Senior David ni huyo Mungu wa Senior David, I will serve him forever. Yes. Eh? Hebu imagine. Senior David alimwambia kama wewe ni mwanaume nifuate. Hapo kwanza ndio nimecheka, sijui kama nyinyi mnajaribu kuweka hiyo picha vile mimi nimeiweka. Senior David alimwambia kama wewe ni mwanaume nifuate. Na yeye huyu Katumbore alimfuata. Alimfuata naye huyu mwenye kuhongwa na yeye akaenda zake na akaishia. Katumbore juu alikuwa anaona Senior David akimfanyia hivi anatoroka, akimfanyia hivi anatoroka. Kumbe Mungu alikuwa na njia zake. Alipatiana 100,000, simeenda simempotea. Alafu anafuata nani Senior David akidhania anaenda kukanyonga, kumbe yeye ndiye alienda kunyongwa. Ati sasa anaenda pale, officer, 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 officer. Officer hakupatikana. Officer asaenda zake ashapata 100,000 and you can't get him. And you can't go nini uclaim hizo pesa. Zishaenda already. It is gone and gone forever. Sasa hebu angalia, alikuwa anatulingia pale hivyo kwa screen like me, Senior David ulicheza na Simba, ulicheza na sisi. Now alinyongwa mpaka anapatiana namba, akipatia ndio hii namba, ndio hii namba, ndio hii namba. Eh? Now the car is already now on nini, on Senior David hand.
That is why I love how God works. Yani imagine Senior David anamwambia kama wewe ni mwanaume nifuate. Hebu imagine, na anamfuata. Mjue Mungu, hiyo huyo ni Mungu alifanya hiyo kitu. Kama wewe ni mwanamke nifuate, mwanaume nifuate, na anamfuata tena vizuri. Hebu angalia mahali aenda kunyongewa. Huyo mtu hata ni mjinga, si ndio? Alafu hiyo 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 club ndio amekuwa siku zote akipiga masimu akichukua mavideo. Hiyo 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 club. Hebu imagine that God. Sio Mungu ndio tunataka tutumikie kila siku. Mtu kama huyo hata hafai kuishi, huyo hata hafai hata kupelekwa kwa sero. Jua akipelekwa hata kwa sero, mimi nakwambia atapelekwa kwa sero na atatoka. Ataenda tena apatiane hizo pesa zake. Mimi kama ni wewe Senior David, najua unanisikia. Najua unasikiza. Kama mimi ni mimi wewe Senior David, natoa hiyo nini yako, hiyo simu yake, una transfer pesa yote iko hapo, una transfer back to you. Back to you. Una transfer back to you. Alafu you say this is it. Eh? I'm having all your money and then you go, you go, you go, go empty. Eh? Alafu mwanaume amenona, kumbe hiyo unono yote ni ya kunyang'anya watu pesa. Yaani unaenda tu unanyang'anya mtu gari yake, unamwekea kisu na unachukua gari na unamua. Na huyu Mungu naye ni wa maajabu. Yeye alisema alikuwa anawekea hiyo simu wakufe. Hebu imagine hawakukufa. They are still alive by the grace of God. They are still alive. Wameenda wamelazwa na hiyo sumu imeisha. Sasa hebu angalia. Yaani wakidhania amekufa, anafufuka. Niliwaambia Senior David, hata akikufa atafufuka, cause he still have a lot of work to do. Na nimesoma komenti za watu wengi hapo wanasema, Senior David awache hii kazi atafute kazi ingine. Wacheni niwaambie, calling is a calling. Ukiwa umeitiwa na Mungu kazi fulani, kama hii kazi Senior David aliitiwa na Mungu, hii si kazi ambaye amejiita, ameitiwa na God. So kuacha hii kazi itakuwa ni noma sana. Hata atoke hapa aende hata Amerika, bado unaweza stukia akimeswa tena arudishwe Kenya, kama ile Jona wa Nineve. Hey, Jona wa Nineve. Eh? Amezwa tena arudishwe wapi? Arudishwe Kenya, kwa sababu ni calling, na calling hauwezi ukatorokea. Ukiwa na calling ya Mungu, calling fulani, lazima Mungu atakusukumilia hapo mpaka unini uweze kufanya hiyo kazi. So God, he is so good all the time, na huyu Mungu tuendelee kumtumainia. Nyinyi mnajua kila wakati, kuna wakati nilitoa video last weekend, I was crying and I really was hurt and I really felt there was something that was not good in the realm of the spirit, cause unajua kitu ikiwa mbaya kuna vile unasikiaga huko ndani, and I really prayed that time. Oh my God, oh my God, but now I feel like I am released and I feel like my heart now is happy because I know what God is going to do. He's going to do wonders. Hawa maadui watajua hawajui, watajua hawajui. My God, mkuwe na siku njema. Wacheni sasa niende nikalale. Hapa kwetu ni masaa ya asubuhi, ni saa 1:30 na ndio nimetolewa kwa wira. Eh? Sasa niende nilale masaa 2 tena nirauke ingine job ingine hapa hivi ni kuhustle, inaitwa hustle. Ya Senior David ni hustle na yangu pia ni hustle na yako wewe unanitazama ni hustle. Either way, hata kama unafagia, hata kama unabeba mkokoteni, hata kama unaenda unasimama barabarani unauzia watu matunda, hiyo ni hustle na God ya kubless. Kila mtu God ambless na kazi yake. Okay, bye bye.